Waisrael wengi huenda walikuwa wamelala varangati ilipoanza. Siku ya Jumamosi ilikuwa Sabato ya Kiyahudi na pia sikukuu takatifu kabisa, ikimaanisha kwamba familia zilikuwa zikipanga kutumia wakati nyumbani pamoja na familia au katika sinagogi, na marafiki walikuwa wanakutana kwa furaha. Lakini kutoka angani alfajiri, mvua ya mawe ya rocket iliashiria kuanza kwa shambulio ambalo halijawahi kutokea katika kiwango kama hiki. Kwa miaka mingi, Israel imeimarisha kizuizi kati yake na eneo dogo la Palestina la Gaza. Ndani ya saa chache, kutopitika kwake kulifichuliwa kuwa na kasoro mno. Rocket zikaashiria kuanza kwa mashambulizi karibu saa 12:30 saa za ndani, roketi zikaanza kuruka. Kundi la wapiganaji wa Kiislamu linalodhibiti Gaza na kuorodheshwa kuwa kundi la kigaidi nchini Uingereza na kwingineko duniani hutumia mbinu hii mara kwa mara. Makombora hayo ya kizamani mara nyingi yanatatizika kukwepa mfumo wa hali ya juu wa ulinzi wa makombora wa Iron Dome wa Israel, lakini maelfu yalirushwa katika muda mfupi ili kuushinda. Kiwango kinaashiria kuwa kulikuwa na miezi ya kulipanga hilo, yani muda wa kutosha kabisa kupanga mashambulizi haya. Hamas inasema ilifyatua 5,000 katika duru la kwanza. Israel inasema ilikuwa nusu ya idadi hiyo. Ving'ora vya mashambulizi ya anga vilianza kusikika hadi Tel Aviv, kilomita 60 kutoka Gaza na Yerusalem ya Magharibi, na moshi ulionekana ukipanda juu ya miji ambayo kulikuwa na milio ya moja kwa moja. Wakati roketi hizo zikiendelea kurushwa, wapiganaji walikuwa wakikusanyika ambapo walipanga kupenya kizuizi kikubwa cha hapo Gaza. Ingawa Israel iliondoa wanajeshi wake na walowezi kutoka Gaza mwaka 2005, bado inadhibiti anga yake, mpaka wa pamoja na ufuo, pamoja na doria za kawaida za kijeshi kuzunguka eneo hilo ambalo ni ukuta wa zege katika baadhi ya maeneo na uzio katika maeneo mengine. Pia kuna mtandao wa kamera na vihisi ili kuzuia uvamizi. Lakini ndani ya saa chache kizuizi kilikuwa kimevunjwa tena na tena. Maeneo ambayo Hamas walivuka hadi Israel, Hamas tunaweza kujiuliza waliingia vipi? Baadhi ya wapiganaji wa Hamas walijaribu kukwepa kizuizi kabisa, ikiwa ni pamoja na kuruka juu yake kwenye paraglider. Picha ambazo hazijathibitishwa zilionyesha angalau 7 zikipeperushwa juu ya Israel. Na kwa mashua, vikosi vya ulinzi vya Israel vimesema vimezuia majaribio mawili ya Hamas ya kuvuka kuingia Israel kwa kuifikisha meli ufukweni. Lakini kinachotenganisha shambulio hili ni mashambulizi kadhaa yaliyoratibiwa ya moja kwa moja kwenye maeneo ya vizuizi. Saa 11:50 kwa saa za huko, akaunti ya Telegram inayohusishwa na mrengo wenye silaha wa Hamas ilichapisha picha za kwanza kutoka ardhini. Picha hizo zilichapishwa kwenye akaunti yao zilizopigwa Kerem Shalom, kusini zaidi mwa vivuko vya Gaza. Walionyesha wanamgambo wakivuka kizuizi na miili iliyojaa damu ya wanajeshi wawili wa Israeli ikiwa chini. Picha nyingine ilionyesha pikipiki zisizopungua 5 hivi, kila moja ikiwa na wanamgambo wawili waliokuwa na bunduki, zikapita kwenye shimo lililokuwa limekatwa kwenye sehemu ya uzio wa waya wa kizuizi. Katika sehemu yenye ulinzi mdogo, tinga tinga ilionekana ikibomoa kipande cha uzio wa waya wenye miinuko eti. Makumi ya watu walioonekana kutokuwa na silaha walikuwa wamekusanyika hapo, na wengine wakaanza kukimbia kupitia uwazi ulioonekana. Tizama. Huko Erez, kaskazini zaidi ya vivuko vya Gaza, karibu kilomita 43.4, maili 27 kutoka Kerem Shalom, Hamas walikuwa wakivuka kivuko kingine. Picha na video zilizowekwa kwenye moja ya channel za propaganda kikundi hicho imetuonyesha mlipuko kwenye kizuizi cha zege ambacho kilikuwa kama ishara ya kuanza shambulio, na wanamgambo alionekana akipunga kundi la wapiganaji kuelekea eneo la mlipuko. Wanaume wanne waliovalia fulana zinazozuia risasi na kubeba bunduki walikimbia kuelekea kwenye kituo cha ukaguzi kilichoimarishwa sana na kuwafyatulia risasi wanajeshi wa Israel.
Baadaye kwenye video hiyo, miili ya wanajeshi wa Israel inaonekana ikiwa imelala sakafuni, huku wanamgambo hao wakienda kutoka chumba hadi chumba kufagia boma, wakiwa wamejipanga vyema kabisa na kupewa mafunzo. Gaza ina vivuko 7 rasmi, 6 vinadhibitiwa na Israel, kimoja kuelekea Misri kinadhibitiwa na Cairo. Lakini ndani ya muda wa saa chache tu Hamas ilikuwa imepata njia za kuingia katika eneo la Israel kwenye urefu wa kizuizi. Mashambulizi yafika ndani kabisa ya eneo la Israel, huku wapiganaji wa Hamas wakitoka Gaza katika pande zote eti. Sasa tunajua kutoka kwa mamlaka Israel kwamba walishambulia maeneo 27 tofauti, inaonekana kwa amri kuwa mara moja. Hamas ilipenya zaidi ya mji wa Ofakim ambao uko kilomita 22.5, maili 14 mashariki mwa Gaza. Ramani iliyo hapa chini inakuonyesha ramani hiyo, itizame maeneo tofauti yaliyofikiwa zaidi. Huko Sderot, wanamgambo walionekana wakiwa wamesimama nyuma ya lori lililokuwa likiendeshwa katika mji huo, ambapo uko karibu kilomita 3, yani maili 1.8 mashariki mwa Gaza. Takriban wapiganaji dozen waliokuwa na silaha walionekana wakipepea kupitia mitaa mitupu ya Ashkelon, kaskazini mwa kivuko cha Erez ambacho kilikuwa kimevamiwa. Matukio kama hayo yalirudiwa kote kusini mwa Israel, na raia waliambiwa na wanajeshi kujificha ndani ya nyumba zao. Katika tamasha la muziki karibu na Reim, watu wenye silaha walifyatua risasi wapendavyo kundi kubwa la vijana waliokuwa wamekusanyika jangwani. Mtu aliyeshuhudia alikiambia chanzo cha BBC jinsi wanamgambo hao walivyokuwa wakiendesha gari karibu na gari lililokuwa na silaha na kutumia saa 3 kutafuta eneo hilo ili kuwapata Waisraeli wengine. Wanajeshi na raia waliochukuliwa mateka. Sasa tunajua kwamba mateka walichukuliwa kutoka kwenye tamasha na maeneo mengine na kusafirishwa kurudi Gaza. Na Israeli inasema watu 100 wanajeshi na raia wametekwa nyara. Picha zilizopigwa katika mji wa Be'eri na kuthibitishwa na BBC zinaonyesha takriban raia 4 wakiongozwa kwa nguvu na wanamgambo. Video kadhaa zimesambaa mitandaoni za Wanaisrael, baadhi yao wakiwa wamejeruhiwa vibaya, wakionyeshwa gwaride kwenye mitaa yenye watu wengi huko Gaza. Ukatili mwingine ambao haujathibitishwa, ambao hauwezekani kuchapishwa, ulinaswa kwenye kamera tu, ikiwa ni pamoja na dereva kuburutwa kutoka kwenye gari lake na kukatwa koromeo, na miili ya raia waliokufa na wanajeshi kunajisiwa. Hii inatisha mno. Pamoja na kulenga jumuiya ya Wanaisrael, Hamas pia ilishambulia maeneo mawili ya kijeshi, kituo cha Ezekiel na kingine huko Reim. Picha zilizochukuliwa kutoka karibu na Reim. Picha zilizochukuliwa kutoka karibu na Reim zinaonyesha matokeo, huku magari kadhaa yaliyoteketea yakiwa yametawanyika kando ya barabara hadi chini. Haijulikani ni watu wangapi waliuawa wakati wa mapigano hayo. Idhaa za mitandao za kijamii za Hamas mara kadhaa zimesambaza picha za wanajeshi wa Israel waliouawa. Ndani ya saa chache tu ya kuanza kwa shambulio la rocket, mamia ya wana-Israel walikuwa wamekufa kabisa, na ilitokea kwa njia ambayo hakuna mtu aliyefikiria kwamba itawezekana. Mwisho, usaidizi ulianza kufika katika eneo la kusini lililoathiriwa ndani ya saa chache, lakini Hamas ilikuwa katika udhibiti mzuri wa vipande vya eneo nje ya Gaza. Kasi na muda wa mwisho wa shambulio hilo la kushtukiza limeishangaza sana Israel. Maswali juu ya jinsi iliweza kutokea yataulizwa kwa miaka na miaka. Kufikia katikati ya asubuhi, Waziri Mkuu Israel Benjamin Netanyahu alitangaza kuwa tuko vitani. Tukuache na kauli ya waziri huyo, ingawa katika moja ya hotuba zake tulizozisikia alisema dhahiri kwamba yeye na watu wake ni watu wa amani kabisa, bali wao ndo wamechokozwa katika hili. Bado vita inaendelea. Kuna mengi ya kukukusanyia huku na kukuletea kwenye macho yako.